Mtakaohukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipende tukahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Alafu kipanzi kilicho ndani ya moyo
Jijo.
ya jicho lako, unaangalia ile yangu, uangalii yako. Bwana Yesu asifiwe. Unafuata maisha yangu, auangalii maisha yako. Na Biblia imetuambia tusiangalie ya wengine, angalia yako ili uombe Mungu akusaidie. Ukiendelea kutazama ya mwingine si vizuri sana, tena utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie iliyo ndani ya macho yetu, ndio tuangalie wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu utanisomea Zaburi 74 mlango wa kwanza hadi 3.
Zaburi 74 kuanzia penyewe inasema hivi: Ee Mungu, mbona umetutupa milele? Kwa nini hasira yako inatoka moshi juu ya kondoo wa malisho yako? Ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua zamani, ulilolikomboa liwe kabila ya urithi wako, mlima Sayuni uliofanya maskani yako. 3. Upainulie miguu yako palipo paharibika milele. Adui ameufanya kila ubaya katika patakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia, e Mungu, mbona umetutupa? Tunapomfanyia Mungu kazi ya yenye haifai, hasira yake inatoa moshi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa uko kanisani, uko na masengenyo na unajifanya wewe ni mtumishi wa Mungu, unanenea wachungaji mabaya, unaongea mabaya juu yao. Hasira ya Mungu inapotoa moshi, unahukumiwa ama unapigwa kiboko, unakosa kuiamini kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu amenitoa mbali. Nilipopata kanisa hili mimi naona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na shida nyingi, lakini Mungu akanitetea. Ni hayo tu, pastor ataendelea.
Wonderful.
Barikiwe.
Ongeza makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe sana. Andiko alilolisoma ni nzuri sana na inaleta baraka kuu sana, na anasema vizuri sana, usihukumu usije ukafanywa nini? Ukahukumiwa. Usihukumu usije ukahukumiwa. Ndugu yangu, soma hiyo kifungu tena, Mathayo. That is so powerful. Soma tena Mathayo.
Mathayo Mtakatifu 7
Mathayo Mtakatifu 7
kuanzia penyewe.
kuanzia penyewe inasema,
Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi.
usihukumu usije ukahukumiwa. Simamia tu pale kwanza. Usihukumu usije ukahukumiwa. I want you to know this. Judgment belongs to God. We are not entitled to judge anyone. It does not matter what is doing, be it good or evil. We ought to do our part as Christians, but not to judge. Bwana asifiwe sana. You know, many of us, we are very clever. And we think we are the best. And when we see people doing other things, we think we are the best. But remember, the Bible says, wa kwanza watakuwa wa mwisho. Na wa mwisho watakuwa wa kwanza. So today, you might think that you are the only one who is righteous. And you might think that you are the only one who is better.
than anybody else. Unajua kuna watu hawaamini ya kwamba mtu mwingine anaweza okoka, ni wao tu. Na hata ukitembea hapa kwa barabara wanakuona tu wewe ndio umejaa dhambi. Sasa kazi yako ni kuhukumu tu. Mahali ambapo unakaa unafikiri wewe peke yako ndio the best. Hao wengine wote unahukumu tu, wanaenda tu kuzimu. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba siku ya mwisho inaweza kuwa tofauti. Unaweza kuta wewe ndio umepotea na hao wamemuona Mungu. Because andiko lazima itimilike. So this is what I normally say. Because the Bible says, anayedhani amesimama basi aangalie asianguke. It does not say yule ambaye amesimama, anayedhani amesimama. So when you think that maybe you are the one, then you must be very careful that you don't fall. You must be very careful because God is watching over you. The world is watching over you. And everybody is watching over you. Your family is watching over you. Your friends are watching over you. So when you do a small error somewhere, then it means you will confuse millions of people that are following you. Kwa hivyo anasema usiwe wa kwanza tu kuhukumu. And you know, when even somebody is doing bad, and you just know that this person is doing evil, the best thing you can do and the best gift you can offer to such a person is to pray for him. That is the best gift. Usionyeshe tu vidole, huyu ni pura anatukana watu, sijui ni anafanya nini. Wacha kuonyesha vidole. The best gift you can offer to this person is to pray for him. Usihukumu, you never know about your tomorrow. Pray for this person. Let God intervene and change this person. That is the greatest gift you can offer to such a person. But don't just stand and begin condemning. Because you know what? The people who are doing evil things, it is not that they want to do evil. Hata wakati wao walikuwa mtenda dhambi, si kwamba walikuwa wanataka kutenda dhambi. Ni vile mambo ilikusukuma na hali ya ulimwengu kukuchanganya, and you found yourself doing those. And the Bible says it is only by the grace of God that we are saved today. And it continues to say that it is not as a result of our good works. It is not as a result of the best things we did. No. It is only as a result of the gift of God, the grace of God upon our lives, that we are the way we are today. Bwana asifiwe sana. So I want to counsel you, my brother, my sister, that let us not be fast to condemn. Let us not be fast. But let us be fast to pray and encourage. Let us be fast to pray and encourage. But let us not be fast to condemn and point fingers. No. That is not our calling. Our calling is to encourage and to bring people closer to God. Our calling is to encourage and bring people back to the kingdom. Bwana asifiwe sana. Our calling is not to point fingers. Our calling is not to condemn. Our calling is not to backbite. And now this is what is killing many Christians. Christians with kuliko tuchukue time ya kusoma neno na kuencourage na kubariki watu, we are very busy backbiting and bringing people down. And we think we are still born again. We backslided long time ago. Haukupata hiyo. Bwana asifiwe sana. So if your business is just about backsliding and backbiting some other people and bringing them down, you need salvation again. Because you backslided long time ago. That is not the work of Christians. That's the work of people who backslided long time ago. So you need to be restored. Urudi katika ufalme. Ufanye mambo yaliyo mazuri, uombee watu, wabariki watu. Bwana asifiwe sana. So our calling is to encourage, not to condemn. Read on. Anasema
2. Kwa kuwa hukumu ile mhukumiyo ndiyo mtahukumiwa nayo.
Ile ambayo unahukumu nayo, hata wewe utahukumiwa na hiyo. Bwana asifiwe sana. Anything ambayo una point nayo mtu unamhukumu nayo, hiyo hiyo hata wewe utahukumiwa na hiyo.
Read on.
Na kipimo kile mnachopima ndicho mtakachopimiwa.
Ile kipimo tu unayepimia mwenzako kwa kumhukumu naye. And mark you, did you know that even kwa magereza katika ulimwengu mzima, sio watu wote ambao wamefungwa walitenda uovu na dhambi? Unajua hivyo? Mnajua hivyo? Bwana asifiwe sana. Ukienda kuchunguza vizuri, hata ndani ya cells na magereza, sio wote wako hapo walifanya dhambi, na sio wote wako hapo walifanya makosa. Kuna wengine hata ni kusingiziwa, na kuna wengine ni kuonewa, na kuna wengine ni viburi ya watu wakuu wenye mapesa wamekamata wameweka ndani bila makosa. Hamjajua hiyo? Not all of them wamefanya makosa. Not all of them wametenda yanayostahili kuwa pale. Si wote. Kwa hivyo anasema kipimo kile ambacho unatumia kuhukumu nayo mwingine, hiyo kipimo inakungoja. And that is why we need to be very careful and repent as early as today. Because whatever we are doing today, hiyo ndio itatuhukumu. Bwana asifiwe sana. There are some things ambazo zinaonekana katika maisha ya mwanadamu to be very small. Wewe kusingizia mtu na kusengenya mtu na kumwekea fitina, wewe unaona ni kawaida na ni vitu ya kawaida na ni vitu ndogo. Lakini hiyo ni kaburi ambayo unajichimbia. Hiyo ni laana ambayo unajichimbia. Nani atakuondoa pale? And this is what I normally say. Ya kwamba shetani akikulaani, wanadamu akikulaani, waganga na wachawi wakikulaani, you just go to Jesus na anaondoa hiyo laana. Lakini wewe ukihukumu watu na ufanyie watu maovu, pate laana ya Mungu, nani atakayeiondoa juu ya maisha yako? Na ndio maana anasema usihukumu, usije ukahukumiwa. Wewe tenda mema, do your part. Hata mtu kama anafanya mambo yaliyo machafu namna gani, msaidie kwa upendo. Biblia inasema ya kwamba upendo husitiri wingi wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Kama si Kristo kutupenda na kuamua kufa msalabani, tungeokoka leo, tungehubiri Injili, ungekuwa umekaa hapa. Bwana asifiwe sana. Na ulilipa nini? Si hakuna, ilikuja bure. Bwana asifiwe sana. So let us be good people. Let us be encouragers. Let us be supporters. Let us do good. Tujaribu kuwaondoa katika hiyo hali kwa njia ya upendo. But let us not condemn them. By the way, ukicondemn mtu alafu nataka okoke, anaokoka kweli? Umemsengenya, umemtangaza kwa majirani, alafu naenda tena kwa kati. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hata nakushangaa na huyu mtu huyu sasa. Wewe ndio umenitangaza, wewe ndio umenichekelea, wewe ndio umenisengenya, sasa tena unakuja ati Bwana asifiwe. Mtu hata anakuangalia na kushangaa. Bwana asifiwe sana. So what are we saying? Let us do good at all times. Let us do good because God is watching over everything that we are doing. God is watching. So let us do good. Let us do away with evil in our lives. Let us do away with things that does not please God. Let us do away with them. And let us remain on the track, worshiping God and believing in the great things that the Lord is about to do in our lives. Let us not bring people down. Let us encourage them. And tuwasongeshe karibu na Kristo. That is our calling. Na anasema ondoa kibanzi, read on.
3. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti lililo ndani ya jicho lako mwenyewe huliangalii?
Kuna vitu viwili hapa. Hiyo ni powerful. Kiswahili ni ngumu. Kuna kibanzi na boriti. Nani anajua Kiswahili kidogo? Yule anajua Kiswahili. Utueleze kibanzi ni kitu gani na boriti ni kitu gani? Because kibanzi is something small that when you are not very careful huwezi ukaiona. You need to move very close ndio uione. It's just something small. Boriti inaonekana hata ikiwa wapi because it's something big, isn't it? Boriti ni kama nut ya kufunga. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kibanzi imeanguka kwa macho na boriti iko kwa macho. Ni nini ambayo inaonekana kwa haraka? Kwanza boriti inafunika mpaka ile macho yenyewe. Wewe sio.
Sasa Biblia inasema wewe unaenda kuchungulia the small small things ambazo ziko katika maisha ya watu. Hizo ndizo una point. And you leave the great great things, the big things that are in your life. You pretend not to be seeing them. Your work is just to go and look. Makosa ya watu unafuatilia tu. Leo unafuatilia tu, tukimaliza ibada unafuatilia Judy amepitia wapi na amesema nini, alikuwa anaenda na nani. Unaona sasa, hiyo ndio kazi yako. Umekuwa shahidi. Nani alikwambia tulikuja kanisani kuwa mashahidi? Bwana asifiwe sana. Who told you? Nani alikwambia tulikuja kuchunguzana? Amen. We are here to encourage one another. Usihukumu usije ukahukumu. Usione panzi machoni pa wengine. Angalia kwanza boriti ndani mwako, ing'oe kwanza. Ukishaiondoa, then you will be able to see clearly hata kwa wengine na kuwasaidia. By the way, macho uko nayo umepewa kuona hali na maisha ya mtu ili umsaidie. Hujapewa hiyo macho uone mambo ya mtu msengenye na kumrudisha chini. Na ndio maana ukiendelea hivyo, iko siku utakuwa kipofu. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea hivyo, sababu Mungu amekupa macho uone vizuri na usaidie watu, na wewe unaona tu makosa na kurudisha watu chini. Si afadhali basi ukuwe kipofu? Maanake ukiwa kipofu hautasumbua watu na kuwasengenya because huwaoni. Lakini umepewa hiyo macho kuliko uwasaidie. Sasa wewe ndio unakuwa mtu ya fitina na kuwarudisha chini. Bwana asifiwe sana. Pastor amesema tuende tukue vipofu. Hapana, lakini karakta yako inaweza kufanya uwe kipofu. Bwana asifiwe sana. So anasema we are not supposed to judge. We are not supposed to look into other people and forget about self. It is important, first of all, to check about self and to make sure that we are righteous, we are right before him, we are doing the right thing. But don't be fast to judge, because you never know what will happen tomorrow. You never know. So just don't be fast. Usiwe haraka. Take time and pray. Bwana asifiwe sana. If you don't have any challenge and any temptation, thank God. Be prayerful and thank God. But those people who have challenges, just pray for them and encourage them. But don't help them to bring them down. No. Usiwatangaze. Bwana asifiwe sana. Don't judge them. Leave them to God. Bwana asifiwe sana. Because there are things you might not know. Hujui ni nini inasababisha hiyo. Bwana asifiwe sana. And especially in families, families wako na mambo mengi sana. Usikuende tu mtu wa kwanza tu kupoint point vidole kwa familia. You never know. That's very wrong. Wacha. You never know yako itakuwa aje. Bwana asifiwe sana. You never know about tomorrow and you never know what the devil is planning. So what is right for you to do is just to pray and encourage these people. But do away na kuhukumu watu kiholela holela. Tusimame. Hiyo ni neno ambayo dada wetu ametupatia ya utangulizi powerful. Kwa hivyo utaendelea kuhukumu mtu wa Mungu. Utaendelea kuona mipanzi kwa macho za watu. Utaendelea kuangalia mipanzi. Bwana asifiwe sana. Na boriti utang'oa ama itakaa hapo? Ama uioni ama hauna. Bwana asifiwe sana. Utaondoa boriti ama hauna. Bwana asifiwe sana. Asante. Inua mikono yako juu. Unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa,
Unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili Unastahili wewe,
Baba, unastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa majeshi,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Bwana Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili. Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yahweh, kuabudiwa, hakuna kama wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili
Yesu, Bwana, Bwana wa majeshi,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yahweh, Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Jehova, unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili, niwe mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, Bwana, unastahili, Baba, unastahili
unastahili unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Simba wa Yuda, unastahili kuabudiwa, Bwana
unastahili,
Yahweh, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili kuabudiwa, Bwana
kuabudiwa, unastahili,
unastahili,
unastahili kuabudiwa.
unastahili. Bwana Yesu, nimesema asante. Nimewabariki watoto wako na nimelibariki kanisa lako.
Yo Yesu.
Mwanzo wa ibada hii ifanyike baraka, ushindi na matumaini.
Yo.
Neno la utangulizi ambalo limekuja kwetu tumelibariki, lipate nafasi katika maisha yetu.
Yes. Yo Yesu.
Bwana Yesu, tuwe watu wa kuencourage, kutia moyo, tusiwe tu watu wa kuhukumu hata bila sababu.
Yes. Ndio Yesu.
Saidia huyu dada, saidia huyu ndugu.
Yes.
Tujione sisi wenyewe kwanza kabla tuoneshe vidole kwa wengine.
Ndio Yesu.
Tusaidie kuwa Wakristo wazuri wanaokupenda, wanaotenda yaliyo mapenzi yako, ili tukafanyike mfano hata kwa wengine.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Jina lako lipewe sifa na jina lako libarikiwe.
Ndio. Ndio Yesu.
Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Amen.
Amen.
Patia Yesu Kristo makofi mazuri.
Amen. Amen.
Wow. Asante.
Hallelujah.
Endelea.
Hallelujah.